Mdhamini mkuu wa Simba Sport Club ambaye ni kampuni ya kubashiri ya M-Bet inaelezwa kuwa amewasilisha ombi la kusitisha mkataba na klabu hiyo ifikapo mwishoni mwa msimu wa 2024 2025. Klabu hiyo imepokea ombi hilo na sasa inafanyia kazi kwa ajili ya kuanza mchakato wa kutafuta mdhamini mwingine kwa ajili ya msimu ujao. Simba Sport Club na kampuni ya M-Bet waliingia udhamini Julai 14, 2022 kwa mkataba wa miaka 5 baada ya kuachana na SportPesa. Mkataba wa Simba Sport Club na M-Bet ulikuwa wenye thamani ya shilingi bilioni 26. Baada ya kutemana na Kagera Sugar, Meris Medo ametambulishwa kuwa kocha msaidizi ndani ya kikosi cha Singida Black Star. Taarifa ya Singida Black Star inaeleza kuwa uongozi wa klabu ya Singida Black Star unaendelea kufanya maboresho katika benchi la ufundi na sasa umefikia makubaliano na kocha Meris Medo ambaye atakuwa kocha msaidizi na mshauri wa benchi la ufundi sambamba na kocha Juan Maglo wakisaidiwa na kocha Muhibu Kanu. Timu itaendelea kuwa chini ya kocha mkuu David Ouma. Klabu ya Yanga imetua salama jijini Mwanza kwa ajili ya mchezo ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya wana TP Lindanda Pamba Jiji, mchezo utakaopigwa Februari 28. Mshambuliaji wa Al Nassr ya Saudi Arabia na timu ya taifa ya Ureno Cristiano Ronaldo ameendelea kufukuzia rekodi ya kufikisha magoli 1,000 kwenye maisha yake ya soka baada ya hapo jana kufunga goli moja ambalo limemfanya afikishe magoli 925 yakiwa yamesalia magoli 75 kufikia 1,000. Nusu fainali ya kwanza ya Copa del Rey kati ya Barcelona na Atletico Madrid imemalizika kwa sare ya mabao 4-4. Mchezo wa pili utapigwa Machi 2 na utaamua ni timu ipi itatinga fainali. Mchezo mwingine wa nusu fainali ni Real Sociedad dhidi ya Real Madrid ambao utapigwa usiku wa leo.